Katika mfululizo wa siku 7 za juma la maombi ya vijana. Ni wakati mwingine mzuri ambao tunakwenda kujadili mambo mbalimbali katika darasa huru, na kama ilivyoada kila siku kuanzia siku ya kwanza mpaka leo siku ya pili tunapata muda mzuri wa kujadili mambo mbalimbali hasa yanayohusu mahusiano. Jana nilikuwa na kapo hapa ambayo tulizungumza mambo mbalimbali, tukafahamu historia yao, walianza lini, wana muda gani kwenye familia, yapi ambayo wanayapitia. Lakini leo ni siku nyingine tena nzuri ambayo nina marafiki ambao niko nao katika darasa huru, na wao si wengine, wao pia ni wanandoa na ni Mr. and Mrs. Eliabu Mjungu. Mimi ni Balozi Hamis Mohamed, karibu tuwe sote mpaka tamati mwa kipindi hiki. Of course ni darasa huru, karibuni sana katika darasa huru.
Asante.
Kawaida kwenye familia kati ya baba na mama huwa wanakubaliana kumchagua mzungumzaji. Kati ya ninyi wawili, nani ambaye mnatamani awe mzungumzaji wa familia?
Baba.
Baba. Kwa nini baba?
Ndo mzungumzaji. Ndo mzungumzaji.
Kwa sababu leo ni darasa huru, basi baba na mama wote tutazungumza. Mr. Eliabu, mna muda gani katika familia yenu? Yaani tangu mmeingia kwenye maisha ya familia mpaka wakati huu?
Tuna mwaka mmoja na miezi 4.
Mwaka mmoja na miezi 4. Ukijiangalia kabla ya kuingia kwenye ndoa na sasa hivi, utofauti ni nini hasa?
Tofauti mkubwa sana. Kwanza sasa hivi na nawili. Na nawili.
Unanawili.
Yes.
Mwanzo ilikuwaje?
Mwanzo maisha yalikuwa magumu sana. Unajua maisha ya kibachela. Nalala na mkate, kutoka kazini na kula zako mkate slice mbili unalala. Lakini sasa hivi nikitoka tu kazini napokelewa, napikiwa, nikifika nakula nalala vizuri kabisa.
Wow. Mrs. Eliabu, ukiutoa mwaka mmoja kabla ya kuingia kwenye familia, utofauti ni upi ukilinganisha na sasa hivi?
Naam. Nilipokuwa mpweke, labda nina kitu kimeniumiza. Nilikuwa mara nyingi maanake nilikuwa shule shule sana. Kwa hiyo utapiga simu, baba sijui mama na nini. Lakini sasa hivi naongea direct. Direct proportion. Na shida sijui nafanya nini? Kwanza siongee, nalia moja kwa moja. Yes, hiyo ndio tofauti. Tofauti na kwenye simu na live.
Mlikutana vipi?
Tukutana kanisani.
Kanisani.
Yeah.
Tuambie story fupi. Siku ya kwanza mnakutana, siku ya kwanza unamuona Mrs. Eliabu, ulijisikiaje na ilikuwa kwa vipi?
Ilikuwa kanisani muda wa mchana. Tumerudi kanisani, nikamwona, nikavutiwa naye. Akasema dada wa wapi huyu? Basi nikamfuatilia, lakini akatoka kanisani, nikamfuatilia, ila alipofika nje ya kanisa sikujua alipopotelea wapi.
Ngoja nikusimulie.
Wow. Ilikuwaje? Ile siku ya kwanza, ile siku ya kwanza ilikuwaje? Siku ambayo amekuona kwa mara ya kwanza, alikuangalia kwa jicho gani?
Sasa sikujua sasa ya kwanza ile alivyonisimulia sasa, maana yake inakupa picha. Ehe. Siku nilikuwa chini hapo.
Mbele.
Hapo tu mbele. Ehe. Nimeuliza kanisani mwenyewe mdada Sabato, nimekaa hapo. Yeye amekaa kule back bench. Ehe. Sasa mimi mida kama hii hapa saa 11 na nanili nyumbani kwetu ni hapo tu nyuma palikuwa. Kwa hiyo nikasema kuna tembea tu kama napenda usafiri. Kwa hiyo nikatoka. Nikaondoka. Sasa kumbe natoka, kumbe ananiangalia.
Alikuwa anakufuata nyuma?
Sasa mimi nafika pale, mimi napita njia ya kuzunguka hivi. Yeye akaenda hivi kwa kuniona. Hakuniona, akaenda hadi kule anazunguka, hakuniona. Basi ikabidi awe mpole. Yes. Hiyo siku ya kwanza ibidi awe mpole.
Siku ya pili ilikuwaje?
Mimi nikaondoka chuo sasa, nilikuwa nasoma Dodoma. Niko chuo. Ikabidi sasa ingie kwenye group la nini? La vijana. Akaingia akaanza kutafuta majina sasa, natafuta huyu dada, hey, kwa wapi? Sasa ameingia kwenye profile PC pale akaniona. Basi ndo akaniuliza mambo mzima.
Hebu tuongee kama ile siku ya kwanza tunasalimiana kwenye message. Ilikuwaje?
Siku ya kwanza nilimsalimia.
Ile unachati naye kwenye message, umetafuta namba kwa muda mrefu sana.
Nilimsalimia tu nikasema siku hizi sikuoni, uko wapi?
We.
Kwanza alinidanganya mara ya kwanza. Basi nikamwambia basi mimi nataka kusalimia, tumeitwa fulani. Okay, sawa, basi kaishia hapo.
Ulimwambiaje sasa ile haja ya moyo wako pamoja na kumsalimia pamoja na kutafuta mawasiliano yake kwa muda mrefu?
Obviously baada ya hapo tulikuwa tu marafiki wa kawaida. Swala la kuja kumwambia kuhusu ndoa ilikuwa late sana. Kwa kama baada ya mwaka, mwaka na nusu hivi. Yes.
We, mlikaa mwaka mzima kwenye mahusiano.
Kwenye urafiki tu.
Yeah.
Yeah.
Rafiki. Ile siku ya kwanza nakwambia bana, mimi sasa nataka uwe mwenza wangu wa maisha. Uliipokeaje?
Nikasema, mwenza huyu kijana vipi huyu? Yuko serious? Nikampa kwanza mwaka. Mwaka tena.
Ukampiga mwaka mwingine.
Mwaka tena nikampa.
Kwa nini mwaka wa pili? Kwa nini mwaka wa pili tena?
Of course mimi anavyoniambia hiyo wazo, sisi ni wale watu ambao wazazi wetu wanataka soma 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 shule shule shule. Kwa hiyo hata ningemwambia yes, nisingekuwa na nani, siwezi kumwambia baba yangu akakubali au mama hawezi kukubali chochote. Kwa hiyo nikampa tena huo mwaka sasa, si unaelewa? Ehe. Basi kwa hiyo baada ya huo mwaka mmoja mwingine, kwa ambapo sasa nikajua huu umri sasa nikimwambia mama au baba anaweza akanielewa. Naye kijana alikuwa mvumilivu, kwa bado alikuwepo.
Kipi ambacho kilikuaminisha kwamba kweli anakupenda na anahitaji kuwa mwenza wake wa maisha?
Kwa sababu alikuwa na lengo lile lile, hakubadilisha. Kwa nikaona huyu kijana yuko serious, kijana mrefu. Sabato. Nikasema sasa kwa nini? Hebu nikasema sawa.
Wakati huo kabla ya kumpata Mr., sifa ulizokuwa nazo kichwani zilikuwa ni zipi za mtu ambaye ulitamani kuja kuwa mwenza wako wa maisha?
Mimi kwa kweli ni mtu ambaye nimekulia kwenye dini sana. Kwa hiyo dini ilikuwa kipaumbele changu. Ndio maana hata alivyonifuata yeye hakuniambia ana kazi zake, hakuniambia nini. Mimi nilivyoona tu mtu wa kanisani alafu yuko serious, nikasema sawa. Mambo mengine baadaye. Kwa hiyo kuhusu mambo yake binafsi anakuja kuniambia baadaye tutaingia kwenye relationship. Yes. Kwa hiyo priority yangu ilikuwa kanisani.
Urefu au ufupi una nafasi gani kwenye mahusiano?
Una nafasi kwangu. Una nafasi. Nilikuwa napenda mrefu. Yes, hiyo ndio nilikuwa napenda.
Kwa nini mrefu? Kwa nini mrefu?
Sasa mfupi jamani, mimi mrefu. Kwa hiyo kulikuwa na kanamna kwamba nita oh my God.
Eliabu anapenda nini kwenye vyakula? Anapendelea vyakula gani Eliabu?
Anapenda vyakula ambavyo so rosti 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 sana apendi. Mafuta mafuta apendi. Anapenda kama ni samaki usiweke makorokoro, ndimu kidogo, kitunguu kidogo, nyanya kwa mbali, hivyo.
Amevaa kiatu. Ni namba ngapi?
Hiki ni 42 kwa sababu wakati tunakinunua tulikuwa wote. Kwa hiyo tukachagua.
Ni kweli 42?
Yeah, anavaa 42.
Amevaa suruali, shati na tai. Shati yake ni size ngapi?
Hii ni XL.
XL. Suruali anavaa kilo namba ngapi?
Zamani alikuwa anavaa 41 na panda panda, si 43.
43.
Hapana, 33.
33.
Yes.
Mrs. amevaa kiatu. Ni namba ngapi mguu wake?
Namba 39.
Namba 39.
39. Yes.
Okay, na shati yake ni size gani?
XL.
XL. Anapenda nini Mrs.?
Hazo anapenda kunukia cha kwanza.
Anapenda kunukia manukato.
Yeah. Manukato na anapenda kuvaa vizuri.
Akichukia huwa unamfanyia nini?
Kaka mimi comedian. Kwa hiyo atafanya namna tu atacheka tu.
Wewe comedian.
Yaani yeye mwenyewe atacheka tu. Atafanya namna yoyote tu ili mradi afurahi. Najua watu wamekasirika lakini huwa natafuta njia namna ya kufanya tu mke wangu basi najua nini. Mwisho wa siku anajikuta tu ameshacheka. Yaani wewe unapenda Comedian sana hivyo hivyo.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Darasa Huru na tunaangazia mahusiano. Nipo na wanafamilia Mr. na Mrs. Eliabu. Jaribu kuangazia safari yao, walianza lini, ilikuwaje hasa kupitia safari hii ambayo tunaizungumza, ikawa rahisi kwako wewe ambaye haujaoa au kuolewa kuingia kwenye familia, uzione zile njia ambazo unaweza ukazitumia ili nawe kumpata mwenzi wako wa maisha. Endelea kubaki pamoja nasi kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia ukurasa wetu wa YouTube, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia ukashare na ndugu jamaa na marafiki ili ukazidi kubarikiwa zaidi na Darasa Huru, darasa ambalo linaangazia masuala mbalimbali. Tunaelekea kutamatisha kipindi chetu hii leo, kipindi ambacho tumetazama safari mwanzo mpaka mwisho. Wengi wanaogopa kuingia katika mahusiano, wanaogopa swala zima la mahari. Wakati unaenda kumwoa Mrs., mahari walikupangia kiasi gani na ulilipaje?
Si unajua mahali wao wanaenda wazee. Kwa hiyo walienda wazee wakapangiwa kiasi, si vizuri kusema mbele za watu.
Ilikuwa ngumu au rahisi kiasi gani kulipa mahari au kutoa mahari?
Kikweli hadi naenda kuoa nilikuwa nimejipanga. Umesikia hapo kweli wakati na approach yeye alikuwa bado masomoni. Obviously wakati na approach alikuwa mwaka pili ndo anaanza. Akaniambia kama unanipenda just wait me. Kwa hiyo nikasema okay, haina shida, ngoja nitakusubiria mama. Kwa hiyo hadi anamaliza chuo nilikuwa nimeshajipanga kwa kweli. Kwa hiyo nikaenda kwao nikaambiwa mahali, nikasema haina shida, hata kama ukiniambia mimi nitoe kesho bwana. Nilikuwa nimejiandaa. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwangu.
Nini siri ya mafanikio ya kudumu kwa muda wa mwaka mzima mpaka wakati huu? Kipi ambacho mnakizingatia zaidi kwenye familia yenu?
Kwa familia yetu kwanza ni upendo, amani na furaha pamoja na maombi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu na kila siku asubuhi na jioni tunamshukuru Mungu. Na ukitoka tu nyumbani nakwambia mume wangu, hata kama una haraka, mama, mke wangu ushachelewa kwenda kazini nini, mume wangu hebu njoo kwanza tuombe. Anaombea kwa kweli.
Wakati unamfuata mara ya kwanza alikupoteza njia.
Alinipoteza vibaya sana.
Unawaeleza nini vijana ambao hawajaoa wala kuolewa ambao wanakusikia kwa sasa?
Usiogope kuoa, ndoa tamu.
Upi utamu wa ndoa?
Nimeanza kusema hapa, nawili kaka, sikuwa hivi mimi.
Sawa, asante sana, nimefurahi kuwa nanyi. Na desturi au kawaida ya Darasa Huru kunakuwa kuna zawadi. Zipo zawadi mbili ambazo Okta anazileta hapa mbele. Kuna bahasha mbili. Katika hizi bahasha kuna moja ina zawadi kwa ajili yenu na yes. Naomba mchague bahasha moja ambayo mnahisi inaweza ikawa na zawadi ile ambayo tumewaandalia ninyi kama wanafamilia. Nani anachagua?
Wife.
Umepata. Asante. Asante sana, nimefurahi kuwa nanyi na niwaalike tena kwa wakati mwingine.
Asante, nashukuru.
Nashukuru sana.
Rafiki mtazamaji na msikilizaji wewe ambaye uko nasi kutokea hapa Kanisa la Ushindi, ni Darasa Huru sehemu ya kwanza ya Juma la Maombi la Vijana. Hivi ndivyo ambavyo kanisa langu hufanya kila siku katika darasa hili. Hakikisha unawahi kujifunza mambo mbalimbali, kupata zoefu mbalimbali. Kwa sasa tunakwenda katika mapumziko mafupi na tukirejea ni sehemu ya pili ya Juma la Maombi la Vijana. Nini hasa ambacho tunakuja nacho? Ni muda mzuri ambao tutakwenda kubarikiwa rekodi mbalimbali au nyimbo mbalimbali kutokea hapa Kanisa la Ushindi. Na hii leo tutakuwa naye dada Asha Majura ambaye atatubariki kwa nyimbo mbalimbali, bila kusahau kwaya ya vijana. Mimi ni Balozi Hamis Mohamed. Punde baada ya mapumziko mafupi tukirejea, yako mengi mazuri ambayo tutakuletea. Kwa sasa endelea kubaki pamoja nasi.